Basi ili kuweza kujua mengi kuhusu ripoti ya BBI na uzinduzi wake leo, katika studio leo kwenye Darubini tunaye Martin Andati. Martin Andati ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na anaelewa sana mambo haya. Karibu sana Martin bwana.
Shukran.
Nafurahi kukuona.
Baada ya muda mrefu.
Social distance ndio imekuweka huko na mimi upande huu.
Niko sawa, nashukuru.
Kweli kabisa. Ulifuatilia?
Kiasi.
Na je, ni kipi ambacho kilijitokeza kuwa cha kipekee katika uzinduzi wa leo kulingana nawe?
Viongozi wote wale ambao wana ushawishi wa kisiasa walikuwa pale, na hata kama hawaelewani wote kwa maongezi, at least wameweza kukutana wote pamoja na wakakuwa katika kikao kimoja na wote wameweza kuchangia. So nafikiria hilo ni swala muhimu, na pia umeona wale viongozi wengine wa governors, senators, wajumbe, hata MCA na hata viongozi wa vyama wote wamealikwa pale.
Kwa wakati fulani naibu rais William Ruto alionekana kuwa na wakati mgumu pale.
Unajua hiyo ni siasa. Unajua BBI ni siasa. Kwa ajili BBI ilitokana na yale kusalimiana kwa rais na kinara wa ODM Raila Odinga. Kwa hivyo kuna baadhi ya wale ambao hawapendelei zile siasa zake, na utatarajia kwamba hawezi furahia na maongezi yake, lakini unajua yeye pia alishazoea, na nafikiria alienda pale kama amejiandaa, akijua unaenda katika ngome ambayo sio nzuri sana. Kwa hivyo uliona alikuwa anaongea kwa ukakamavu tu, hata kama wanapiga kelele, alipasha ule ujumbe wake. Ndio.
Rais alifungua moyo kweli kweli, naibu rais akafungua moyo, na karibu kila kiongozi aliyezungumza pale alifungua moyo sawa sawa. Ni kipi ambacho kulingana nawe kilisemwa na kitabadilisha siasa za nchi hii kutoka leo?
IEBC. Unajua swala la IEBC bado lina utata, na pendekezo la vyama vile DP Ruto anaongea, unajua ile ni IPPG, ile ilikuwa 1997 wakati KANU na vyama vya upinzani vilikutana Ufungamano na vikaweza kuchangia wale commissioners katika IEBC. Lakini unajua sasa baada ya hiyo tulikuwa na uchaguzi mzuri mwaka 2002 ambapo NAK iliweza kushinda. Lakini baada ya hiyo hiyo tume, wakati tulikuwa tunaelekea uchaguzi wa 2000 na ikasimamia ile kura ya maoni na ikafanyika vizuri na matokeo yakakubalika. Lakini wakati tulikuwa tunaelekea uchaguzi wa 2007 kukakuwa na utata. Unajua ule muhula wa wale commissioners ulikuwa unaisha, na upande wa serikali ambao ulikuwa unaongozwa na Rais Kibaki mstaafu sasa, ukashawishiwa na waziri wa katiba ambaye alikuwa Martha Karua kwamba wapuuze yale maelewano ya IPPG kwa ajili hayakuwa maneno ya kisheria, yalikuwa yale tunaita kwa kimombo gentleman's agreement. Sasa suala la IEBC bado lina utata kwa ajili wengine wanaona tusiingize vyama vipendekeze watu, lakini najua suluhu, na hayo ni maoni yangu, ni kwamba najua DP amesema si vizuri vyama kupeana watu, lakini hajapeana suluhu. Suluhu ni maneno ya Kriegler. Unajua haya yote tunayozunguka, tunajaribu, wanaita kwa Kiingereza reinventing the wheel, kwa ajili maneno yale ambayo yanafanya nchi inagawanyika na yale ambayo yanafanya tunapigana wakati wa uchaguzi, yalikuwa captured katika Serena wakati wa Kofi Annan, na inaitwa zile ajenda nne: swala la ardhi, swala la vijana, swala la IEBC na nchi kutengana kwa ajili, unajua kuna zile tunaita historical injustices. Na baada ya Kofi Annan kueleza vile alivyoeleza na vile vikao, akaeleza vizuri sana, akasema tutengeneze tume. Tukatengeneza ile tume ya TJRC ya maridhiano ambayo ilifanya kazi, lakini report haikutekelezwa, ilitekelezwa kidogo tu. Kama rais kuomba msamaha kwa niaba yake na wale marais wengine walikuwepo. Yale mengine mengi yako kwa ile report hajawahi tekelezwa. Suala la ardhi lile lilitekelezwa ni kutengeneza tume, lakini umeona kumekuwa na mavurutano kati ya tume na Wizara ya Ardhi kwa ajili baadhi ya majukumu hayakueleweka vizuri na ile political will kidogo haikukua. Jubilee imefanya vizuri kupeana zile titles, lakini unajua titles unapeana wale wana ardhi. Hatujaweza kukaa kama nchi na tuseme tunasuluhisha namna gani Suala la ardhi, wale ambao hawana ardhi. Hatusemi tupokonye wale ambao wako na ardhi kubwa, lakini kitu ambacho kinatakana kifanyike ni tukae na hao chini, tuseme kama nchi hatuna hela za kutosha.
Hiyo ni kumaanisha kwamba kwa kweli kuna mengi ambayo yanafaa kuangaziwa katika.
Kuna mengi, ndio baadhi tu ya haya masuala. Sasa unaona hata swala la vijana limezungumziwa pale na wamesema wanabuni tume. Swali ni unahitaji tume kweli kutatua maneno ya vijana? Kwa ajili vijana hawana ajira, vijana hawana mazingira mazuri ya kufanya biashara, wana ubunifu. Sasa na unajua ukiangalia ile tume, wale walikuwa katika ile task force, niliweza kuhudhuria baadhi ya kikao kimoja viwili huko, na ni watu ambao wanaheshimika kama kina ile aliyekuwa mkuu wa sheria ambaye ni senator wa Busia, Mheshimiwa Amos Wako, rafiki yangu, lakini hakukuwa na kijana pale. Sasa unaongea vipi maneno ya vijana na vijana hawako? Utapendekeza, unajua mimi na wewe hatuwezi pendekeza maneno ya kijana na hatujui vijana wenyewe hawako. Sasa nafikiria ingekuwa vizuri wakati walikuwa wanateua hilo jopo, wangepatia vijana nafasi mbili tatu, ili hao pia waweze kusema maneno yetu ni haya na suluhu ni hii. Sasa hao wanafikiria kwamba ukishapendekeza tume bas ili itaenda kutatua maneno ya vijana.
Andati, mambo mawili makuu kuhusiana na ripoti ya leo ambayo imezinduliwa. Unajua, tuelezane ukweli, Wakenya wengi hawajui wataipata wapi. Hiyo ripoti wataipataje?
Wale ambao wako na simu za mtandao na wanaweza pata bundles wataipata kwa mtandao, lakini nafikiria serikali kupitia kwa government printer watachapisha nakala za kutosha, na kupitia kwa ile provincial administration, wale machief na madisi na wale wengine wanaweza kupeleka hizo report nyanjani na watu waweze kusoma. Wale ambao hawawezi kusoma itabidi basi iweze wafanye ukalimani ndio watu waweze kuweka katika lugha ambayo watu wanaelewa, na pia serikali kidogo itoe hela. Unajua kama hapa kwenu KBC mna vituo vingi sana vile vya lugha za zile za Kenya karibu zote. Sasa waweze kuleta hela watulipe na walipe nyinyi, hata kama nyinyi ni kituo cha serikali watalipa kidogo, na tukuje tuelezee wananchi bila kuingiza maoni yetu, tueleze wananchi kila kipengee, kwa ajili unajua watu husikiza sana hivyo vituo vile FM stations, na hakuna station ambayo ina vituo vingi kama nyinyi. So hizo tu ni baadhi ya njia zile zitaweza fanya mtu aweze kujua yako kwa ripoti yapi, ndio wakati anapoenda kufanya ile kura ya maoni anafanya kutoka kujua. Lakini unajua sasa hivi ukienda kwa mikutano hizo wanaenda wana dance reggae, mwananchi hawezi kueleza kwa ajili unajua ukienda huko haiko structured. Mwingine ataongea hii, mwingine atatusi Ruto, Ruto naye atatusi mwingine. Sasa hamna, mwananchi hawezi kutakuwa na ufahamu wa kutosha.
Kwa hivyo wito wako ni hamasa itolewe vya kutosha.
Watu waeleze. Unajua hata ile katiba ya 2010 hatukupatia wananchi fursa ya kutosha ya kuweza kuelewa ni baadhi ya yapi yako. Ndio unaona hata wengine wanauliza kwa nini mnarekebisha na mnarekebisha kitu gani? Kwa ajili hawakuelewa. Hata nilikuwa mashinani, nilirudi jana jioni, mama mmoja ananiuliza na hii bibi yao ni nani? Hii kila mtu ananiuliza, unajua yeye hajui, anasikia tu bibi yao.
Ati bibi yao.
Sasa ananiuliza kwani huyu ni bibi ya nani watu wanaongelea? Nikamwambia si bibi ya mtu.
Martin, kwa sasa kabla tujamalizia, kuna mvutano ambao unaonekana kujitokeza kwa mbali sana. Naibu Rais amekuwa akisema kwamba hii sisi hatuna shida nayo, mradi tu itaamuliwa na mwananchi. Je, kuna njia ngapi za kuamua mwelekeo wa BBI?
Unajua kura ya maoni vile iko, kwanza watalazima wapitishe ile tunaita referendum law. Kwa ajili sasa hivi hatuna sheria, so itabidi bunge watengeneze sheria na tume. Mnajua pendekezo moja ambalo ni litakuwa ngumu kiasi ni la kuvunja IEBC. Kwa ajili hiyo IEBC ndio inatakana isimamie kura ya maoni. Sasa lazima tujue unajua wanasema siku 60 baada ya kupitisha BBI report tume ivunjiliwe. Sasa wewe ukijua kwamba utafutwa kazi, utafanya kazi nzuri hapa kweli.
Kwa hivyo sasa tunachosubiri,
Sasa haya maswali yote lazima yataibuka, lakini unajua kwa ile ballot kunakuwa na maswali mawili.
Unaipitisha vile ilivyo ama unaangusha yote? Na kuna, unajua, ukiangusha kuna mapendekezo mazuri ambayo yatapotea, na ukikubali hata yale ambayo haukubaliani nayo inamaanisha umekubali. So lazima watu wahamasishwe na wajue, na ni vizuri tunaelezea Wakenya kuna yale ambayo tunaona ni mazuri na kuna mengine ambayo ingefanywa bora zaidi. Kwa hivyo wanasema ni work in progress, lakini najua ukiangalia zile articles za katiba, amendments zitafanywa 58 ambazo si chache. Kwa hivyo ni amendment tunafanya ama ni overhaul? Sasa haya ni maswali ambayo lazima tuulizane.
Naona itabidi tukuite wakati mwingine vile umependekeza tuweze kuchanganua mambo hayo hapa na vile vile kwenye redio zetu ili Wakenya waweze kuelewa kikamilifu BBI yenyewe inasema nini.
Ndio.
Lakini shukran sana Martin Andati kwa kufika kwenye Darubini ya Channel 1.
Asante.
Ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Martin Andati amependekeza akasema kwamba ndiyo ripoti imezinduliwa, lakini licha ya kwamba wananchi wanaweza kuisoma kupitia mtandao na vile vile nakala ambazo zitachapishwa na serikali, ni vizuri hamasa ifanywe kupitia redio na runinga ili wananchi waweze kuelewa ripoti hiyo ya BBI. Kwenye runinga ya KBC Channel 1, kwenye KBC Radio Taifa, KBC English Service, tuna vidokezo ambavyo tutakuwa tukikuletea kuhusu ripoti hiyo, ujifahamishe zaidi.